Kuwa bunge lilikiuka mamlaka yake na kuingiza kwa mlango wa nyuma marekebisho kwenye sheria kuhusu tume ya kuajiri majaji ni swala ambalo majaji watano wa mahakama kuu wamekubaliana. Majaji Richard Mwongo, Joseph Onguto, Mumbi Ngugi, George Odunga, Weldon Korir na Isaac Lenaola walikubaliana kwa mamlaka ya kuwateua jaji mkuu, naibu wake na majaji wakuu yamepewa tume ya JSC kikatiba.
It was improper for the amendments affecting the manner of the appointment of the Chief Justice and the Deputy Chief Justice, the topmost positions in the judiciary, an arm of government, to be effected in a statute law miscellaneous amendment legislation.
The legislature cannot therefore resort to a shortcut to resolve such an eventuality, but must revert to the people by seeking to amend the grundnorm itself. In other words, the Constitution.
Mswada bungeni ulikuwa ubadilishe tu muda wa kuwasilisha majina ya wateule wa rais na wala si kuongeza kipengee kilichokuwa kikiamuru tume ya JSC kuwasilisha majina matatu ya wateule hao kwa rais badala ya jina moja kama ilivyo kwenye sheria ya sasa, swala ambalo linakisiwa kuhitilafiana na uhuru wa idara ya mahakama kwa kumpa rais mamlaka ya kuwateua jaji mkuu, kwani rais angehitajika kuamua kati ya majina hayo matatu ni nani ampe nafasi hiyo.
To provide for a mandatory three names to be submitted to the President, in our view, opens an avenue for manipulation of the process and even horse trading.
Ikiarifiwa kuwa rais tayari amehusishwa kwenye uteuzi huo kwa kuwa na mwakilishi wake mwanasheria mkuu kwenye tume ya JSC ambayo inashirikisha wawakilishi wa wananchi wote.
The President cannot, as it were, have a second bite at the cherry.
The said amendments violated the letter and the spirit of Article 166(1).
Uamuzi huo unatoa mwelekeo kwa uteuzi wa mrithi wake Jaji Willy Mtunga ambaye anastaafu mwezi ujao.
Majid Coker.
Hata hivyo, mustakabali wa mahakama ya juu zaidi unasalia kwenye ratili ikisubiriwa uamuzi wa hapo kesho kubaini iwapo naibu jaji mkuu Kalpana Rawal na jaji Philip Tunoi wanafaa kustaafu au la. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.